Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo tumekuja na jambo moja ambalo ndani yake lina mambo takriban matatu, na sitaki nikupoteze muda wako. Nataka moja kwa moja niingie katika maudhui ambayo leo nimekusudia kuizungumza. Leo nataka niwaletee kinga tatu. Kinga tatu ambazo hizi mja kama anakuwa nazo, anaishi nazo, basi anakuwa anajikinga na vitu vingi sana vya kumdhuru vinakuwa havimpati. Anajikinga na wezi katika nyumba yake, anajikinga na mashetani katika nyumba yake, na hata wale waenda usiku wale masihiri anajikinga nao. Kwa hiyo leo nitakuletea tatu, alafu katika darasa lijalo nitakuletea zingine tatu. Nataka hizi unajifunza ili uwe unazifahamu na kuzijua, alafu ufanye wewe mwenyewe hizi adhkar na kinga ambazo amezielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo kwa faida yako tu nitakuelezea tatu. Ya mwanzo kabisa, ya mtu akisema maneno haya asubuhi, yaani umeamka asubuhi kabla ya kuondoka wewe nyumbani kwako, alafu ukasema maneno haya utakayosema hapa mara 100. Yaani ukasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, ukasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Usiweke yuhyi wa yumitu, usiweke hapa, haipo. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema mwenye kulisema neno hili takriban mara 100, basi kuna mambo manne haya mtu huyu anapatana anayapata. Manne. Sikiliza kwa makini, leo nakupa kinga tatu muhimu sana hizi. Jambo la kwanza, mtu huyu anahesabika kana kwamba ameacha huru watumwa 10. Jambo la kwanza, anahesabika mtu huyu kana kwamba ameacha huru watumwa 10. Jambo la pili, mtu huyu anaandikiwa thawabu 100 au mema 100 mwenye kusema neno hilo. Jambo la pili, anafutiwa mtu huyu madhambi 100. Kwanza anakuwa kana kwamba ameacha huru watumwa 10, lakini la pili anaandikiwa mema 100. La tatu anafutiwa madhambi 100. La nne anapewa ulinzi, anawekewa ulinzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jioni yake. Yaani kusema tu neno hili mara 100, basi mambo haya manne unakwenda unayapata. Angalia raha iliyoje ndugu yangu Muislamu. Tazama raha iliyoje ndugu yangu. Ukasema tu mara 100 maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Basi ni sawasawa umeacha huru watumwa 10, lakini la pili unaandikiwa mema 100, lakini tatu unafutiwa madhambi 100, na la nne unapewa ulinzi na Mwenyezi Mungu. Unakuwa ndani ya azma ya hirizi ya Allah, unatiwa ulinzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jioni yake. Na maneno haya kama itakuwa umeyasema jioni, mfano ukasema jioni, basi unakuwa ndani ya ulinzi wa Allah mpaka asubuhi yake. Kwa mtu mwenye kuamka na kusema haya asubuhi, au la akasema haya jioni, hizo ndio faida zake. Angalia kheri iliyoje ndugu yangu. Angalia jambo lilivyokuwa rahisi sana hili ya mtu kukinga mwili wake. Ndugu yangu, tunapotembea mitaani kuna mambo mengi sana shekhe. Kuna watu wengine si wazuri katika sehemu zetu za kazi, katika sehemu zetu za biashara. Kwa lazima tudumu na hali kama hizi ili tuweze kujikinga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza ndugu yangu Muislamu nimekupa. Ya pili, kwa mtu atakayeamka asubuhi alafu akasema maneno haya mara tatu, akasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Narudia tena, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Neno hili ukilisema mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ulinzi, atakukinga na kila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba. Ukisema a'udhu bikalimati llahi tamma, najilinda kwa maneno yako Mwenyezi Mungu yaliyotimia, bimaana Qur'an Sheikh, min sharri ma khalaqa, tafsiri yake kutokana na shari ya kila ulichokiumba. Hii ukiisema mara tatu, basi faida yake ndio hiyo, unakuwa ndani ya ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kinga ya pili nakupa baada ile kinga ya kwanza. Hii ya pili kamate na ichukue na ifanyie kazi. Sisi Waislamu Bwana Allah katujalia tuna hazina sana. Sema hazina hii wengi wetu tunashindwa kuitumia. Hii ni hazina Sheikh, lakini wengi tunashindwa kuitumia hazina hii. Kwa hiyo hii ya pili nimekupa, unaweza ukaifanya au ukaisoma kwa mtindo huu ambao nakuelekeza hapo. Na hizi faida zake ukidumu nazo, nisikize kwa makini. Hizi kinga faida zake ukidumu nazo, vitu vibaya vinakupita mbali sana. Mashetani haya, majini haya, wachawi hawa wanakupita mbali sana kwa mtu ambaye anatembea na vitu kama hivi. Yaani akawa anadumu navyo hivi mara kwa mara, basi vile vitu vibaya vinakupita mbali sana. Sema wengine tunazijua hizi kuzifanya, mwingine anazijua hizi kuzisoma, lakini kwa bahati mbaya tumeshikwa na kitu kinaitwa dharau. Yaani mtu anadharau akwambia, yani wanasema kwamba anachukulia poa tu yani. Sasa unapochukulia poa na watu kweli wanakuchukulia poa Sheikh. Ndio kuna kisa kimoja, kuna jamaa mmoja alikuwa katika mji mmoja wa Masasi, ni wa Mtwara huko. Alikuwa anafanya biashara. Lakini lile eneo ambalo yeye analofanyia business zake ni eneo ambalo lina watu washirikina sana. Kuna vitu vya ovyo vingi kwa anamfanyia. Akawa anashauriwa mara kwa mara afanye hizi adhkari, afanye hizi kinga, lakini akawa achukulia poa tu Sheikh. Hatima yake ilikuwaje? Hatima yake ilikuwa biashara ikafika hatua ikamshinda kabisa. Ikamshinda Sheikh. Lakini baadaye akayakumbuka maneno ambayo tulikuwa tunamwambia mara kwa mara, bwana adhkari muhimu, eneo uliopo sio zuri, adhkari muhimu. Sasa alipopata sehemu nyingine frame, akawa sasa anadumu na hizi adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alijalia Sheikh sasa hivi mambo yake alhamdulillah. Lakini kwa nini alikuwa anadumu na hizi adhkari? Maana yangu hapa ni kwamba usidharau. Kama umeelekezwa fanya hivi, fanya hivi, usidharau, zikamate, zishike na zifanyie kazi. Na kingine ni washauri, hasa wale wazazi wenye watoto wadogo. Watoto hao ndio wanachezewa chezewa sana usiku na wachawi. Mkamate kijana wako asubuhi akiamka, kwa vile hawezi kusoma, unaweza ukamsomea alafu unasoma afu ukawa unampulizia hivi, unasoma afu ukawa unampulizia hivi. Na haya mambo haya katuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu sana kuwapa kinga na hawa watoto wetu, sababu hawa ni wepesi na kupatikana hawa inakuwa rahisi kuliko hata mtu mzima. Kwa hiyo tukidumu na hiyo inakuwa ni bora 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 sana. Kwa hii ni ya pili nimekupa. Ya tatu na ya mwisho kabisa ni Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ila akhir aya, mpaka mwisho wa aya. Hii ndo aya kubwa katika aya za Qur'ani, ni Ayatul Kursi kubwa, ambayo siku ile ambayo inateremshwa hii iliteremshwa ikiwa imeongozana inasindikizwa na malaika 70,000, Ayatul Kursi. Na hii ndugu zangu niwaambie, hii ndo kinga iliyokuwa kubwa sana Uislamu kama atadumu na kuifanya mara kwa mara hii Ayatul Kursi. Leo wangapi ambao wanasoma hii? Leo wangapi ambao wanaifahamu lakini wanadharau kuisoma? Dumu nayo sana hii, kusoma asubuhi na kusoma jioni katika nyumba yako. Hii ni kinga ambayo kaielekeza. Na hii kuna kisa kimoja cha sahaba mmoja aitwa Abu Huraira. Siku moja alipewa kazi na Mtume kuchunga nani mali ya zaka, maana nafaka zile. Basi amekaa usiku kaona kizee kama cha miaka 100 hivi kinakuja kuiba pale.
Akamkamata kile kizee, kamwomba radhi, bwana nisamee na watoto si kadha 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 kadha, akamwacha shekhe, akamwacha, akaona huruma, akamwacha. Siku ya pili akarejea tena, siku ya tatu akarejea tena, akasema leo lazima nikupeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema usinipeleke mimi, kuna kitu nitakufundisha wewe. Ndio akamfundisha hii Ayatul Kursi. Akasema ukisoma hii basi jini, shetani, mchawi anakupita mbali kabisa. Aliposema maneno yale, yule sahaba akaenda akamuelezea mtume, na kabla kumuelezea mtume akashajua tayari kilichoendelea kitu gani. Akasema yule alikuwa anakuchezea pale ni Ibilisi, ni shetani yule. Lakini hayo aliyosema leo amesema kweli. Kwa hii ni fimbo na hii ni bakora, Ayatul Kursi. Inshallah, kwa yule ambaye haifahamu kusoma kwa Kiarabu, kuna baadhi ya watu wengi watu wazima kusoma Kiarabu hawajui, basi ukihitaji mimi nitume, naweza nikakuandikieni kwa Kiswahili, yani Kiarabu kile cha Kiswahili, ili mradi unaisoma na kudumu nayo hii Ayati al-Kursi. Kwa hiyo ni kinga ya tatu ambayo nimekupa. Inshallah katika darasa lijalo nitakuletea zingine tatu, nitakuwa nakupa tatu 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 tatu, tatu ili uzikamate uzichukue, tatu tatu tatu, uzikamate uzichukue. Na kama utakuwa uwezi, basi acha comment yako hapo chini, nitakuandikia kwa lugha ya Kiswahili ulishike na uweze kuifanya kazi. Inshallah tukutane katika darasa lingine lijalo katika vipindi vyetu vya Msimbu Online TV. Lakini ukiangalia video zetu hizi usisahau kusubscribe, kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja na utakuwa mwanzo kuzipata hizi darasa zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.